Wewe kama unayo tuanzie hapo hapo, sio mambo ya kusubiriana. Mambo yamebadilika sana Mpoki, zama zimechange. Oscar, Roman, na haya mambo mmeyasababisha nyinyi wenyewe. Wanawake wavumilivu wapo na walikuwepo, lakini kwa sababu ya nyakati ambazo zimesababishwa na wanaume, yani unamvumilia from sifuri, hana lolote, nauli ya shida, kula kwa tabu, yani mnajua siku moja tena anakupanga. So unamsikia Madi anavyosema, yani wewe hata kama tunakula dagaa tunalalia nini, wewe nivumilie tu, ipo siku tutatoka. Na kweli ngoja atoke.
Yaani kwa sababu wakati niko Kaliua nilikuwa naye, alikuwa ananivumilia chini. Kwa hiyo sasa hivi niko ndani muoe.
Mbona ulimwambia akuvumilie? Mbona ulimwambia akuvumilie? Basi ungemwacha upambane peke yako.
Dina, hakuna kosa kubwa kama kumuoa mwanamke kwa kumuonea huruma.
Ila
Mara tuliza naye mtoto, so what?
kwa hiyo
Nilikuwa sina kitu, sasa nina kitu.
una kitu sasa, sio hadhi yako.
Wanawake kwa kiasi kikubwa sana siku hizi tunazoishi sisi, hizi zama zetu, wanaishi kwa mashindano. Yaani wanawake wanajisahau, mtoto mmoja tu ameshajiona yeye ndio mama kuliko mama wote duniani. Amekaa siku hizi hata kujiremba remba, kujiweka vizuri nako pia kumeondoka.
Basi panganeni.
Lugha za mahaba nazo pia zimeondoka.
Nyie mnazo.
Hivi unajua mahali ambako nyumba ndogo nako wapigia bao? Yaani kile unachokimisi wewe nyumba kubwa, wewe si umeolewa umetulia tu. Huko sasa nyumba ndogo ndio comfort zone.
Mnajiendekeza, mna lolote.
Kwenye mahusiano ni kama gari ambayo unai overhaul. Ku overhaul ni kubadilisha engine kuja nyingine. Unajua hata kompyuta unafanya installation, si ndio? Unai update. Maisha yameshabadilika, mwanaume anabadilika, mwanamke anachelewaga sana kubadilika. Kwa pale unavyochelewa kubadilika, na mimi nakamatwa na sikitu ambaye ameshaniona nimebadilika. Ehe, unajua watu hawajui raha nyumba ndogo. Nyumba ndogo hata ukitoa hiyo chafu mtu anakuambia, "Baby, hujaumia."
Jioni ya leo.